Sawa. Kama mnaingilia mchongo wangu utakuja kufanya kitu kibaya.
Nenda Swali, nani anakutaka wewe?
Sikia mwanangu.
Muone kule na hilo suruali atafika tapila. Wangu ile ipo siku atakuletea matatizo.
Yaani sikia mdogo wangu, kuanzia leo jamaa usimtafute.
Yaani mimi siwezi kumtafuta juu sasa.
Hem, tuondoke.
Hebu Bora tukamwambia yule mzee.
Tuondoke. Ah, ni kweli.
Wow. Nikajua unanidanganya. Kumbe kweli. Ah, nikajua unanidanganya.
Kaa vizuri ndio utaanguka. Kaa huku.
Kale kazee kameondoka kabisa.
Kashaondoka.
Eh?
Kameshaenda.
Hapo nashukuru. Sasa mimi natakiwa, si unajua mimi naibaiba. Inabidi niimbe haraka niondoke.
Hata usijali. Anaenda kukaa siku mbili zote hizo.
Mbili.
Siku mbili.
Hapo leo ndo nasikia ile kukesha mpaka asubuhi mpaka majogoo. Leo.
Huo uwezo sasa unao?
Naweza. Wewe unaniona?
Haya.
Hapa kidogo najisikia vizuri, amani ya moyo. Kwa vile umeniambia kile kibabu hakipo.
Huyo hayupo. Kwa mpaka siku mbili.
Sasa vipi basi mbona unaniua? Sasa hapa sijui nile afu tuna nile, sijui nifanyeje.
Kule tena. Chakula au?
Yote mnakula.
Sawa.
Sasa mimi siwezi kukuambia kama unavyonijuaga ugonjwa wangu. Mimi ndo nakupenda hicho hicho tu wewe. Yaani wewe.
Nini ambacho mnaogopa? Hebu ka jinsi kama mlivyokuwa mmekaa. Kaeni kama jinsi mlivyokuwa mmekaa, wala msiogope. Kangu rudi kaa. Ah, wewe mambo gani ambayo unayafanya?
Hamna mume wangu.
Na maana unanizalisha mimi?
Hamna, alikuwa anaomba maji ya kunywa.
Eh, ni kweli mimi nilikuwa naomba maji ya kunywa tu, hamna kitu kingine nilichokuwa nimerejea.
Maji ya kunywa.
Eh, maji ya kunywa.
Yaani unapita nyumba ngapi huko mpaka kufika hapo, then ndio umeona alisema kwamba maji ya kunywa.
Maji ya kunywa tu kaka, mimi maji ya kunywa tu.
Ah, basi hamna shida. Mimi nafikiri tusipoteze muda, mke wangu, nenda ndani, chukua maji ya kunywa mletee mgeni. Tulia, wala usiwe na hofu yoyote. Shida ambayo imekuleta hapa na mimi nimekuja kuitimiza. Shida yako kubwa, unataka maji ya kunywa. Chukua simu yako. Ah, tulia, usiwe na hofu yoyote. Kaa. Ah, tulia, jisikia amani, mimi naokota simu. Kwa naomba yaani tulia, wala usina papara yoyote. Sawa? Hey, kuwa na amani. Uweshe maji ya kunywa. Hebu uweshe maji ya kunywa.
Mimi niondoke tu.
Umesema shida yako ni maji ya kunywa.
Eh, maji ya kunywa.
Hamna shida, maji ya kunywa umepata.
Mimi sina kiu.
Maji ya kunywa umepata. Leta maji wewe.
Yaani mimi sina kiu, mimi sina.
Hauna kiu tena?
Mimi sina.
Umetaka maji imekuja.
Eh?
Shida yako kubwa ilikuwa ni nini?
Maji.
Mpe maji apate. Kunywa maji bila shida. Kunywa bila kupaa.
Eh?
Wala na upe yote kunywa maji. Mke wangu, mimi nafikiri ni siku nyingi sana nishakueleza taratibu zangu mimi, aidha ni kanuni zangu mimi za hapa nyumbani. Sio unaelewa vizuri. Nafikiri mengi wanakumbuka, lakini leo kijana kafata nini hapa kwangu? Maji.
Maji, maji.
Ampatie maji yani.
Maji tena mimi tayari.
Hamna shida. Hebu kunywa maji. Kunywa maji. Hapa kwangu maji yapo mengi yani. Unamwaga?
Maji.
Yanataka unywe maji kwa utulivu. Mimi sitaki unywe maji, ati maji unamwaga maji, nini shida sana sana mwaga. Mimi sitaki nitende dhambi na sitaki nitende lawama yoyote kwa majirani aidha hapa mtaani.
Mimi tayari kaka, nashukuru maji mimi, nimeshiba maji mimi.
Mimi nachotaka utulie. Usiwe na okote lako unadondosha. Shida yako ilikuwa maji tu.
Maji.
Tulia. Nipatie maji mkao.
Kaka tena maji.
Maji. Haya hapo kunywa maji. Kunywa maji. Mimi nafikiri hebu mke wangu, mimi pana vitu vingi ambavyo nilishakueleza hapa. Ni kitu ambacho ni marufuku kijana yote kuja katika mji wangu. Hiyo ni amri yangu, sio kama leo natoka alafu mtu unaingia. Shida yake kubwa ilikuwa ni nini?
Maji.
Mpe maji.
Maji tena.
Kunywa maji. Lakini kunywa maji. Kunywa maji. Na wewe sogea hapa. Sogea hapa nimesema sio.